Sikiliza utulivu. Sasa namngojea Pyuniki. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ule wa 6. The book of Luke chapter number 6. Luka Mtakatifu mlango ule wa 6. I have titled my message as The Lordship or Lordship Demands Obedience. Ubwana unalazimisha utii. Lordship demands obedience. And I will read from Luke chapter number 6 and verse number 46. Luke chapter number 6 and verse number 46. I will read. Why do you call me Lord, Lord, and not do what I tell you? Kwa nini mnaniita Bwana, Bwana na hamfanyi yale ninayowaambia? Na katika nyakati ambazo tunaishi siku ya leo, kuna mambo ya kushangaza, mambo ya kutamausha katika ulimwengu huu wa leo. Ni katika nyakati ambazo watu wengi wanajiita na wanatangaza kwamba wao ni Wakristo. Wanasema ya kwamba wako na ushirika, wako na uhusiano na Kristo ama wako na uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo. Ila ndiyo nyakati ambazo uovu na kila aina ya uchafu na dhambi imejaa katika ulimwengu huu wa siku ya leo. Kuna ito ya kwamba kuna uvuvio, hivyo unaona makongamano baada ya makongamano yakiwa yapo nchini, katika bara la Afrika na hata ulimwenguni kote. Kuna kesha baada ya kesha, kuna worship experience baada ya worship experience, kuna makongamano ya vijana yakifuatana moja kwa lengine, kuna uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Ila ndiyo nyakati ambazo uovu umekithiri. Uvuvio ukitamka ukisema kwamba kuna uvuvio katika maisha ya kiroho, ndio tunaona kwamba kuna uovu zaidi katika nchi yetu, katika bara letu na ulimwenguni kote. Katika nchi yetu ya Kenya tunaambiwa kwamba takwimu zinasema kwamba tuko 80% wa Kristo, lakini ni nchi ambayo ufisadi umekithiri. Ni nchi ambayo kuna kila aina ya ushoga, ni nchi ambayo imejawa kila aina ya takataka na matusi. Na yanakuwaje haya? Na sio shida inayotukumba tu, ni shida ambayo ilikuwa katika Agano la Kale, watu kumwitia Mungu, lakini maisha yao ni tofauti na yale wanayosema wanaamini. Sio mambo yalikuwa katika Agano la Kale tu peke yake, bali ni mambo yalikuwa hata katika Agano Jipya wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio jambo ambalo linamsukumia Yesu kuuliza swali ambalo analiuliza wakati ule na haswa hata leo miongoni mwetu. Why do you call me Lord, Lord, and not do what I tell you? Now hivi ndivyo tutakavyoenda endea fundisho hili. Ni swali lililo nafikiri kuelekezwa ili mtu kuweza kujichunguza, ili mtu kuweza kuangalia yale yanayosema kwamba anayaamini. Na hivi ndivyo tutaendelea endea fundisho lenyewe. Kwanza tutaangalia mstari wenyewe, alafu sehemu ya pili tutaenda kulipatiliza hili swali katika maisha yetu kwa Wakristo na kwa wale ambao sio Wakristo. Angalia na mimi sasa mstari wa 46, mstari huu, mlango huu wa Luka Mtakatifu mlango wa 6. Na yale yanayoendelea katika Luka mlango wa 6 Haswa kuanzia ule mstari wa 17, Yesu Kristo amekuja. Na hili linaitwa fundisho la tambarare, the Sermon on the Plain. We have the Sermon on the Mountain in the book of Matthew chapter number 5 through chapter number 7. Now, ni fundisho ambalo linafanana na lile la mlimani, lakini kuna tofauti nyingi tu, na ndio maana nafikiri ni fundisho tofauti na lile fundisho la mlimani, na wengi wameliita fundisho la mahali tambarare. Linaanza mstari ule wa 20 likiwa linaitwa fundisho la heri, the Beatitudes. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao. Na ni katika fundisho hili Yesu Kristo anaonesha tabia ya wale watu ambao ufalme wa Mungu ni wao. Na Yesu asemi kwamba ikiwa ni upate ufalme wa Mungu uwe 1 2 3 4. La hasha. Yesu anasema wale ambao ufalme wa Mungu ni wao, hivi ndivyo walivyo. Lakini katika mlango huu kuanzia mstari ule wa 27 Yesu akiendelea ataonesha jinsi watu hawa wanavyohusiana na watu wengine kule nje, wanawapenda adui zao, wakifanyiwa mabaya ni mambo gani wanayatekeleza. Mstari wa 39 ataongea kuhusiana na hawa atakaoita kwamba vipofu hawawezi kuongoza vipofu wengine. Na mstari tuliosoma, mstari wa 46, uko katikati ya mstari wa 43 na mstari ule wa 49. Na katika mstari wa 43 hadi mstari wa 45 Yesu Kristo anaenda kuonesha watu wawili, na anatumia mfano wa mti na matunda, na anatumia mfano wa moyo wa mwanadamu. Mti mzuri hutoa matunda mazuri, mti mbaya hutoa matunda mabaya. Kila mti wajulikana kwa matunda yake. Bwana wetu Yesu Kristo katika mstari wa 46, umati huu uliokuja mbele yake ameutenganisha kuanzia mstari ule wa 17. Kuna wale ambao ni wanafunzi wake na kuna wengine tu ambao wamekuja kusikia Yesu akifundisha pamoja na kuweza kupata miujiza. Anauliza swali hili, mbona mnaniita Bwana Bwana na wala hamfanyi yale ninayo yasema? Na sehemu ya kwanza Yesu Kristo anaonyesha jinsi watu wanavyomtazama, jinsi watu wanavyomwangalia, na wanamuita, wanamtambua kama hivi, Bwana, Bwana. Na wacha katika utangulizi wangu nikaweze kueleza haya ya kwamba Kristo kwa hakika ni Bwana. Kristo kwa hakika ni Bwana wetu. Na kwa Wakristo ni Bwana katika njia spesheli katika ulimwengu wote. Kristo ni Bwana. Katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 2, Paulo atatuambia kwamba siku zile zinazokuja kila goti litapiga na kila ulimi utakiri ya kwamba Kristo ni Bwana. Our Lord Jesus Christ, He is indeed Lord. Katika kitabu cha Yohana mlango ule 20 mstari wa 28, Tomaso akikuja akiwa ana shauku kuhusiana ikiwa ni Kristo kweli, anapogundua ya kwamba ni Kristo anamuita kwamba Bwana wangu, Mungu wangu. Indeed, he is Lord. In the book of Acts chapter number 2, wakati Petero anahubiri anasema maneno haya katika Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari ule wa 36. Let all the house of Israel therefore know for certain that God has made him, that is Jesus, both Lord and Christ, this Jesus whom you crucified. Kristo Yesu ni Bwana. Na haya mawazo utayapata katika kitabu kile cha Warumi vile vile mlango wa kwanza mstari wa 3 na wa 4. Huyo aliyefufuliwa kutoka kwa wafu ni Bwana. He is Lord. Now the word Lord conveys this idea, one who is absolutely sovereign. Kwa huyu mmoja ambaye ni mwenyezi, kwa huyu mmoja ambaye ana nguvu za kiungu. Katika lugha nyingine, neno hili Bwana linaonesha uungu wake Yesu Kristo. Now, Ubwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, the Lordship of our Lord Jesus Christ, limefunganishwa na wokovu mwanadamu, ya kwamba mwanadamu hawezi upata wokovu ikiwa Kristo Yesu sio Bwana katika maisha yake, ikiwa hata yakiri haya na haya kuwa kweli katika maisha yake. Angalia jinsi Paulo atasema katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 10 na mstari wa 9 hadi mstari ule wa 10 kuendelea. Romans chapter number 10 and verse number 9 through verse 10. Inasema hivi: because if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Wokovu wa nafsi ya mwanadamu umefunganishwa na ubwana wa Yesu Kristo. Na haya nayasema ili kukinzana na yale mafundisho ya kwamba watu wako nayo ya kwamba Kristo ni mkombozi wangu lakini bado hajafanyika Bwana wangu. Na katika mawazo haya ni kwamba wameokoka lakini bado hawajafika mahali kwa kukaa chini ya utii wake Yesu Kristo. It is a lie. The Lordship of Christ, it is intertwined with your salvation. Ubwana wa Yesu Kristo umefunganishwa na wokovu wa nafsi yako. Na angalia watu hawa katika kitabu cha Luka. Wanasema, wanamuita Yesu Kristo Bwana, Bwana. Na nimewambia kwamba ni kweli Kristo ni Bwana. Kwa hivyo yale mambo ambayo wanamuita Yesu Kristo, kule kukiri kwao kwamba Kristo ni Bwana, hawajakosea, wako sawa kabisa kumuita Yesu Kristo Bwana. Na si tu Bwana, wanamuita Bwana, Bwana. Na mwalimu mmoja wa Kiyahudi anasema maneno haya ya kwamba Wayahudi wakiita Bwana, Bwana wanaonesha mapenzi waliokuwa nayo kwa yule ambao wanamwendea. Na katika maneno haya watu hao wanaonesha mapenzi ambayo wako nayo kwa Yesu, ni kwamba ni mtu wa karibu, hata wanamkiri Bwana, Bwana. But is it enough? Is it enough? It is true, ni kweli ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Uamini usiamini, Yesu Kristo ni Bwana. Does it end there? Because the second part of that statement, Yesu anauliza hili swali: ni kweli mnaniita mimi ni Bwana wenu? Ni kweli mnaniita hivyo? Lakini ubwana wa Yesu Kristo unalazimisha mambo fulani kuweza kuwa kweli. Yesu Kristo kuwa Bwana kwa mtu inalazimisha vitu fulani kuwa kweli. And that is why in my sermon today I have titled it that way: Lordship Demands Obedience. Ubwana unalazimisha utii. And so the second part of our text, sehemu ya pili ya kifungu chetu, calling or even believing Jesus is Lord, it is not an evidence that you are saved. Na ni hatua nzuri na ya maana, maana Paulo ametuambia unless you are confessed that Jesus Christ is Lord, ni ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na ni vizuri kufikia mahali hapo, lakini sio mahali ambapo ni mwisho, sio mwisho wa ithibati yako ya kwamba wewe umeokoka. Na kwa hivyo Yesu Kristo anasongeza swali lake hivi: why do you call me Lord, Lord? Kwa nini mnaniita Bwana, Bwana na hamfanyi ninayoyasema, hamfanyi ninayowaagiza? Na katika swali hili Yesu Kristo, kati ya wazo ambalo analisukuma ni ili ya kwamba yoyote anayeniita Bwana, jambo ambalo linafaa kufuatia ni kutii yale yote ninayoyasema ayafanye. Yoyote anayekiri, yoyote anayeamini ya kwamba mimi ni Bwana katika maisha yake, kinachopaswa kufuatia ni utii katika imani ile. Lakini siniwasongeze katika kanisa letu na katika nchi yetu ya Kenya na katika bara zima la Afrika, ya kwamba ni watu wangapi ambao unawakutana na ili unakutana na wanakuambia hivi, Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi wakisimama mbele hapo watasema hivi, nimeokoka na Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu, ni Bwana na mkombozi wa nafsi yangu. How many people you will meet maybe even today, kesho utakutana nao na utasema hivi ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. He is my Lord and my Savior. Lakini yaangalie maisha yao ni tofauti kabisa na kile kitu ambacho Kristo amesema tukaweze kukitekeleza na kukifata. Wafuate nyuma katika maisha yao ya nyumbani na kazini, maisha yao ni tofauti na yale mambo wanayosema wanayamini ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana. Maisha yao yamejawa na msamiati wa kanisani. Bwana Yesu asifiwe, nimeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani kwa Kristo Yesu pekee. Maisha yao yamejawa na msamiati wa kanisani, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Maisha yao yamejawa na msamiati wa kanisani. Mungu ni mwenyezi wa vyote, anafanya kile kitu anachokitaka. They talk like angels, wanaongea kama malaika, lakini matendo yao wanaishi kama mapepo kila siku. They talk like angels, yet they act like devils every single day of their lives. Oh, wapate kanisani wakikusalimia hata watainama, lakini katika ploti wao ndo wa kwanza kupiga watu mangumi kwa sababu ya pegs za nyumba. Wapate kanisani wakiimba na wanasema kwamba ngaa wana wa Asafu wametujia tena, lakini wapate nyumbani yale mambo wanayoyaongea, wapate kazini yale matusi yanayotoka katika vinywa vyao. They talk like angels but behave, act like demons themselves. Why do you call me Lord, Lord, and yet you do not do what I tell you to do? Mbona mnaniita Bwana, Bwana na hamfanyi yale ninayo waambia mkayafanya? Wanamkiri Yesu kwamba ni Bwana, lakini maisha yao hayajabadilika hata kidogo. Wanamkiri kwamba Yesu ndiyo Bwana, lakini mienendo yao ni kama ile ile ya kale. Wanamkiri Yesu ndiyo Bwana, lakini hawayafati yale Kristo Yesu anasema wakaweze kuyafata. You should be what you believe. Wewe unafaa kuwa kile kitu unachokiamini. You believe Jesus is your Lord, very good. It is not the end of the journey if you just believe that Jesus is Lord. Sio mwisho wa barabara ikiwa unafikiria, unaamini tu kwamba Yesu ni Bwana. Ni vyema, ni vizuri, ni hatua nzuri. Lakini cha pili yake ni kutekeleza, ni kutembea, ni kufanya yale yote ambayo Kristo Yesu ameagizwa yakaweze kutendewa. It is a dangerous life. Ni maisha ya hatari kukiri mambo haya ya Ukristo na maisha yako hayajabadilika. Maana miisho yake unaweza kujipata katika jehanamu ya moto wa milele ukiwa na msamiati wa kanisani kila siku. Now anyone and everyone who professes that Christ is my Lord, yeyote na kila mmoja anayekiri kwamba Kristo ni Bwana wangu, ila Kristo hajaathiri maisha yake, ila neno la Kristo halijaathiri maisha yake. Jichunguze nafsi yako. Examine yourself. Jichunguze wokovu wako ikiwa ni wa kweli. Jichunguze wokovu wako ikiwa ni wa kweli. Kuna hatari kuwa na msamiati wa kanisani, kukiri mambo makubwa na mambo yale hayajaathiri maisha yako, haswa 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 ubwana wa Yesu Kristo, especially the Lordship of Christ. Watu wataangamia wakiwa wanakiri ubwana wa Yesu Kristo, lakini matendo yao ni kinyume na yale Bwana anataka yafanyike. Now please, I know you know this one, but Tuelekee huko katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 7. The book of Matthew chapter number 7. Matthew chapter number 7. Tutayapata mambo kama haya. Nimesema mafundisho haya mawili yanafanana kwa kiwango fulani, lakini yanatofautiana pia kwa kiwango fulani. Mathayo mlango wa 7 kuanzia mstari ule wa 21. Tunapata tena kundi hili ile ambalo Yesu Kristo anauliza swali hili, mbona mnaniita Bwana Bwana na hamfanyi kile kitu ninachosema? Tutapatana nao. Na katika mstari wa 21 tuko katika umilele hapa. Tuko mahali ambapo hukumu tunaangaliwa na jehanamu na paradiso ya milele. Na wako watu kwa katika mlango kutaka kuingia paradiso. Na haya ndio Kristo Yesu anasema kuhusiana na ubwana wake. Anasema hivi, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but the one who does the will of my Father who is in heaven. Sio kila mtu. Sio kila mtu. That means kuna watu wanaomuita Bwana Bwana Yesu Kristo wataingia katika ufalme wa Mungu. Lakini anasema sio kila mtu anayeniita Bwana Bwana, sio kila mtu anayenikiri ya kwamba mimi ni Bwana, sio kila mtu ambaye anafahamu fundisho hili ya kwamba Kristo ni Bwana. Na Bwana baba yetu, baba yake Mungu Baba amemketisha katika mkono wa kuume, na kila goti litapiga mbele zake, kila kinywa litakiri ya kwamba yeye ni Bwana. Ni kweli hayo mambo, lakini ufahamu huo pekee haukupeleki mbinguni. Even the demons, James will say, they know God. Na mapepo wanaheri kuliko wewe, wanatetemeka kwa sababu ya elimu hii. Your life, maisha yako hayajabadilika na bado unasema kwamba Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yako. Kristo anasema kwamba wapo watu atasema, ataenda mbele zake, Bwana Bwana, said I never knew you. Lakini angalia mstari huu wa 21 wa Mathayo 7. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of God. Then listen the next part. But the one who does the will. Lakini yule anayeyafanya mapenzi ya Baba. Brothers and sisters, ndugu, nawaambia haya kwamba unaweza kukaa hapa kanisani miaka nenda miaka rudi, ukakiri ya kwamba Kristo ni Bwana wa maisha yako na ukaenda motoni. Unaweza kuenda kanisani miaka yako yote na ukawa na ushuhuda. Kuna mama mmoja kanisani kule alikuwa akianza kwa ile kuona kusema Bwana Yesu asifiwe, anaimalizia huku. Lakini nyumbani yale mambo anayoendeleza katika ploti hayawezi kutamka. You professing that Christ is Lord and the Savior of your soul, it is a good thing. Lakini ikiwa ni kukiri kwa mdomoni hakujaathiri maisha yako, tafadhali dada, ndugu, chunguza maisha yako, chunguza wokovu wako ikiwa kweli umeokoka. Because not everyone who calls Jesus Lord, Lord will enter into the kingdom of heaven. Bado unajua sisi tulivyo sisi ni watu wa tumekaa maandiko tunayajua. Anasema Lennox, acha zako. Wokovu ni kwa imani pekee, kwa Kristo Yesu pekee. Haijalishi tumeokoka kwa imani, tumeokolewa kwa imani, twaenda mbinguni. And that is very true. Wokovu ni kwa imani pekee. That is very true. Lakini ikiwa unaishia hapo, haujajua asili ya imani inayookoa jinsi inavyokuwa. Now let me read something to you that someone said. The nature of the saving faith, it is inevitable and necessarily result in a life of holiness and good deeds. Imani inayookoa, asili ya imani inayookoa ni lazima ibadilishe maisha ya mtu jinsi anavyoishi. Now just a caution, I'm not talking about perfection here.
Siongei kuhusiana kuwa na maisha makamilifu, utakatifu mkamilifu. La hasha, naongea kuhusu maisha ya mtu ambaye anayekiri kwamba Kristo ni Bwana na maisha yake yamegeuzwa kwa sababu Kristo anafuata ile mambo ambayo Kristo amemwagiza ayafanye. Now, I know, najua vifungu ambavyo vinakuwa vinanukuliwa wakati watu wanasema aya, wokovu ni kwa imani pekee, and that is very true. And so let us go to Ephesians, tuende katika kitabu cha Waefeso mlango ule wa pili mstari wa 8 na wa 9. Waefeso mlango wa pili mstari wa 8 na wa 9. For by grace you have been saved through faith. And this is not your own doing, it is the gift of God, not a result of works, so that no one may boast. Wokovu, neema hii ni kwa imani kweli kabisa, tena imani pekee kwa Kristo Yesu pekee. That is very true. Na Paulo anasema kwamba si kwa matendo mtu awe yeyote asijivune, na hilo pia ni kweli. Lakini ukibakia mstari wa 8 na wa 9 wakosea. Maana katika mstari wa 10 Paulo atasema hivi kuhusiana na mtu kama huyo: for we are his workmanship created in Christ Jesus for good works. Asili ya imani inayookoa inaleta mabadiliko katika maisha ya mtu. Yule mtu anayekiri ubwana wa Yesu Kristo kikweli na kazi ya neema ifanyika ndani yake, maisha yake kimsingi lazima yabadilike. Now, why do you call Jesus Lord, Lord, and yet your life has not been transformed? Your life has not been changed. Mbona unasema Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yako na maisha yako bado yuko katika dhambi? Dhambi ndio inayokuongoza kila usiku. Mbona unasema kwamba Kristo ni Bwana katika maisha yako ila haufati anayoyasema? Another passage ambayo najua tunaitumia, it is the book of John chapter number 3 and verse number 16. Yohana Mtakatifu mlango ule wa 3 na mstari wa 16. Najua hii unaweza kuquote at offered. For God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes, matters regarding faith, whoever believes in him should not perish but have eternal life. Lennox, angalia, ni yoyote atakayeamini atakuwa na uzima milele, and that is very true. Lakini hujafika mstari wa 36. Whoever believes in the Son has eternal life. Whoever does not obey the Son shall not see life, but the wrath of God remains on him. Yote ambaye atamwamini Yesu, yeye mwana huyo mwana wa Mungu anao uzima, lakini yoyote ambaye hatamtii. Na Yesu Kristo anauliza hili swali, mbona mnaniita Bwana Bwana lakini hamfati yale ninayoyasema? In other words, mbona hamtii yale ninayowaambia? Ubwana wa Yesu Kristo, kuamini fundisho hili kwamba Yesu Kristo ni Bwana, lazima liathiri maisha yetu tunayoyaishi. Mawazo katika Bwana wa Yesu Kristo ni kwamba sisi ni watumwa. Unaposema kwamba Kristo ni Bwana, ni kwamba wewe ni mtumwa wake. Na mahusiano ya mtumwa na Bwana ni kwamba Bwana anasema kile kitu ambacho mtumwa ni afanye, si mtumwa kufanya kile kitu ambacho yeye anataka. Mambo yote ambayo mtumwa anafaa kufanya ni yale ambayo bwana wake anataka ayafanye na si kivinginevyo. So why do you call Jesus your Lord and yet your life is not patterned after his word? Mbona unamwita Yesu Kristo Bwana na maisha yako hayajaelekea katika neno lake? Why? Kuna mhubiri mmoja alikuwa anatembea akapatana na mtu mmoja ambaye ana kampuni ya sabuni. Na yule mwenye kampuni ya sabuni akamwambia, hii injili unayohubiri ni si ya kweli, angalia watu bado kuna kila aina ya uchafu duniani. Kando ya hawa watu wawili kulikuwa na watoto wanachezea matope.
Akamwambia yule pastor, akamwambia huyu ndugu kwamba na sabuni yako basi haina nguvu, maana bado kuna uchafu mwingi sana katika eneo hili. Yule bwana akasema kwamba hii sabuni mpaka itumiwe ndio watu waweze kusafika. Akasema basi injili na hivyo hivyo, unless you obey. Angalia, tunadanganya nafsi zetu ikiwa tunakwama katika kusema kwamba Kristo ni Bwana peke yake, na fundisho, ufahamu huu hauathiri maisha yetu kimsingi. There is a big possibility that we are still in our sins. Kuna uwezekano mkubwa ya kwamba hatujaokoka ikiwa Bwana tunaopigia upato kwamba Yesu Kristo ni Bwana, lakini fundisho hilo, ufahamu huo haujaathiri mioyo yetu, haujaathiri maisha yetu. Now, waumini pia wanaweza mara kuteteleka, kukosa kutii Bwana wa Yesu Kristo. But niruhusu kwa saizi, maana tumesema hivi kwamba Bwana wa Yesu Kristo unaathiri maisha yetu. Lakini unaathiri maisha yetu vipi? Kwa kufuata yale mambo ambayo Bwana Yesu Kristo amesema. Na wakati na Yesu Kristo amesema hivi, mbona mnaniita Bwana Bwana na hamfanyi kile kitu ambacho nimewaambia? That means kuna mambo ambayo Kristo ameyasema, na hayo mambo ili kama unaamini Bwana wake lazima uyatekeleze, lazima uyafanye, lazima utembee katika hayo mambo. Na wakati Kristo akiwa hapa duniani yalikuwa ni mambo ambayo amewaambia wakiwa wanasikia, lakini siku ya leo ni mambo ambayo yako katika maandiko matakatifu. Hivyo basi nataka kuvichagua vifungu ambavyo tunaenda kuviangalia ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo ametuambia, alafu tujiulize hili swali, mbona tunamuita Bwana Bwana na hatuvitekelezi, hatumwendee Yesu Kristo? And allow me kwanza kabisa kusema ile mambo ambayo Kristo ameambia waumini, ameliambia kanisa. Tunaenda kitabu cha Mathayo mlango ule wa 28. Ni vifungu kadha wa kadha vile nilivyovichagua katika maandiko matakatifu, mambo ambayo Yesu Kristo ametuambia. Nataka tukaulizane hili swali, tunamuita Bwana, mbona hatufanyi yale mambo ambayo ametuambia? Maana Mkristo pia anaweza kuteteleka katika eneo hili. What does Jesus say to believers? Now, verse chapter number 28 from verse number 18. Matthew 28, 18 kuendelea. And Jesus came and said to them, all authority in heaven and on earth has been given to me. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. And behold, I am with you always to the end of the age. Na kati ya mambo ambayo Kristo Yesu ameyasema ni haya ya kwamba twende tukawafanye watu wanafunzi wake. Tunayafanyaje haya? Kwa kwenda kuihubiri Injili, katika kazi ya uinjilisti, katika kazi ya kupanda makanisa. Na if we say the Lord Christ is our Lord, mbona haya yaliyotuagiza tuyafanye, mbona hatuyatekelezi? Mbona hatuna mzigo kutoka pale nje kuweza kuhubiri Injili kwa dada na ndugu wale ambao hawajaokoka? Mbona hatuna mzigo wa kwenda kuwaambia watu ya kwamba wamekufa katika dhambi na makosa yao, na msaada unapatikana kwa huyu mmoja Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba? Why do we call him Lord, Lord, and yet hatufanyi kile kitu ambacho Kristo Yesu ametuagiza, ametuambia tukifanye kama kanisa, lakini pia kama wewe binafsi? Wale watu uko nao pale kazini, wale watu uko nao pale nyumbani, wale watu unakutana nao, Bwana anakuajalia masaa mawili, dakika 10, mbona hauhubiri Injili? Mbona hauyafanyi yale mambo ambayo Kristo amesema yakafanywe? Why do you call Jesus Lord, Lord as a church?
Why do you call Jesus Lord, Lord, and yet you don't do what Jesus Christ has told us to do? Kama mtu binafsi, Bwana hauendi kule nje kufanya uinjilisti. Na uinjilisti si wa nje peke yake. Evangelism can be done also in church. Kuna watu ambao wanaweza kuja kanisani na hawajaokoka. Na Bwana ameweza kuwa amekupatia kibali machoni pao kuongea nao dakika 2-3. Mbona usiwafikishie hizi habari njema? Why do you call Jesus Lord, Lord, and yet you don't do what he says? The next thing, tuende katika kitabu cha Wathesalonike mlango ule wa 4. 1 Thessalonians chapter number 4 and verse number 3. Jesus Christ has told us to abstain from sexual immorality. 1 Thessalonians verse 4, chapter 4, sorry, and verse number 3. For this is the will of God, your sanctification, that you abstain from sexual immorality. Na mbona unamuita Kristo Bwana Bwana na maisha yako yamejawa na uchafu? Kijana wa kiume, mbona unalala na watoto wa kike ambao sio bibi yako? Vijana wa kike, mbona unalala na kijana ambaye sio bwana wako? Wazee, mbona mnatoka nje ya ndoa zenu? Wamama, mbona mnatoka katika nje ya ndoa zenu? The will of God, neno lake Kristo ni kwamba tujitenge mbali na kila aina ya uchafu wa aina hii. Why do you call Lord, Lord, and yet you don't do what Christ has said, has told us to do? Mbona unamuita Bwana Bwana na maisha yako kimsingi hayajabadilika katika mambo haya? Maisha yako yamejawa na kila aina ya uchafu katika masuala ya ngono. Mbona unamuita Yesu Bwana Bwana na mwanamume ama mwanamke unajichua kila siku mbele zako, mbele peke yako katika rumu yako, kijana? Why do you call Jesus Lord, Lord, and your life has not changed? Why do you call Jesus Lord, Lord? Na wanawake skati hazipiti machoni pako, lakini Kristo ni Bwana. No, the Lordship of Christ demands obedience. And one of the things that Christ has commanded us, it is to abstain from sexual immorality. Lakini si hayo tu. Wale ambao wameoa, wameolewa, why are you entertaining someone who is not your husband or your wife? The boda boda guys, wa majirani katika nyumba yako. Mbona unakuwa na matani ambayo yanafaa kuwa baina yako wewe na yule uliyemuoa ama yule aliyekuoa? Mbona katika simu yako kumejawa na kila aina ya message ambazo hazifai kuwa hapo, haswa kwa mtu ambaye sio mke ama mume wako? Why do you call Jesus Lord, Lord, and yet your life is not transformed in these things? Wakati mmoja mama yangu akihubiri kwa katika ibada ya vijana, alafu akaambia vijana, kila kijana alete simu yake hapa mbele, aweke kwa meza, alafu aende, alafu aweke password afungue. Well, people brought their phones. Lakini kulikuwa na hali tete. Hakuna anaweza anaenda chooni, anarudi, anaangalia simu yake, anakaa. Mara mama, kuna mtu alikuwa nimemwalika kanisani, wacha nichukue sije akapiga na siku akose kunipata, kila aina ya sababu. Maana wanajua vile vitu ambavyo viko hapo. Now, najua mama yangu hawezi angalia. Kwa hivyo aliwaambia chukueni simu zenu. Lakini angalia jinsi ambavyo mlikuwa mioyo yenu iko juu juu. Maana mnajua kile kitu ambacho kiko katika hiyo simu si kile kitu ambacho Mungu anataka kiwe hapo. Why do you call Jesus Lord, Lord, and yet you're not transformed in these things? It is the command of Jesus Christ himself that you abstain from sexual immorality, every kind of sexual immorality, including jokes. Kwa nini ufanyie matani mtu ambaye si mke wako matani ya masuala ya ngono? Why would you do that?
Solomon atayaita haya kuinua mapenzi. Something else, yale mambo ambayo Kristo ametuambia tukaweze kuyafanya. 1 Corinthians chapter number 7. Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 7, nitaanza na mstari ule wa 8 na mstari ule wa 9. To the unmarried and the widows I say that it is good for them to remain single as I am. But if they cannot exercise self-control, they should marry. For it is better to marry than to burn with passion. Ndugu yetu mmoja akatuambia hivi, nyinyi vijana mbona mnataka kutii amri zingine za Yesu? Mbona hii moja ya kuoa hamtaki kuitimiza? And one pastor said this, ni kwa sababu vijana wanayopokea yale ambayo wanafaa kuyapata katika ndoa, ndio maana hawataki kukimbia katika ndoa, hawataki ndoa. Paulo anasema hivi ya kwamba ni vizuri kukaa single, it is a good thing. Anasema ni vizuri kukaa hivyo, maana kuna mambo, majukumu ambayo hauna ukiwa kijana. Leo Pastor Yeri akiniambia kwamba niende Taita kwa wiki moja nikahubiri, sina mke ambaye ananifunga mimi. Tofauti na mzee Elder Carrington na ndugu yetu Joseph ni tofauti kabisa. Ndugu yetu mzee Joshua ni tofauti, maana wako na majukumu kama waume. It is good to remain single. But Paul says something else. If you cannot exercise self-control, ikiwa katika hisia hizi huwezi kujizuia. And by the way, they are good feelings, emotions. Ni hisia nzuri, Mungu mwenyewe ndo ameziweka hapo. Lakini Paulo anasema kama ikiwa huwezi kujizuia, oa, marry, olewa. Ngoja niulize vijana hili swali. Why is it easy for us to disobey God? And yet we claim. Angalia, nenda kwa worship experience, ni kina nani wamejaa huko? Si ni vijana ndio wamejaa huko. Hata kwa hizi crusades siku hizi ni vijana wamejazana huko. Lakini wakitoka hapo ni nini wanakuyafanya? Saa 10 kijana wa kike na wa kiume wanatoka wanaenda pamoja nyumbani wakiwa wawili katika nyumba moja. If you cannot exercise self-control, the Bible says this, marry. Why do you say that Jesus is your Lord and yet haufanyi kile kitu ambacho yeye anasema ufanye? You find it so easy to disobey God. And I will tell you why just in a moment. Now, there is another command from the Bible. Marry, yes, but marry only in the Lord. Oa ndio, olewa ndio, lakini oa, olewa katika Bwana. Na haya ninasema mambo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo amewaambia waokovu, waumini. Ukiwa hawezi kujizuia, oa, olewa, lakini oa, olewa katika Bwana. Lakini mbona katika masuala haya hatutaki kumtii Kristo? Mtu wa Jehovah Witness akikuja, wewe kwako bora salama tu. Mtu wa Kikatoliki akikuja, wewe kwako bora salama tu. Muhammad Muislamu akikuja, wewe kwako bora salama tu. Kristo amesema, Biblia inasema kwamba ikiwa utaoa, utaolewa ni katika Bwana. Mbona unayesema kwamba Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yako, ila haufanyi yale anayosema? Why do you call Jesus Lord, Lord, and yet you don't do what he wants you to do? Katika Bwana wa Yesu Kristo. Mama wakisalimia wazee wengine kanisani na hata mchungaji wanainama kabisa. Wapate nyumbani na mabwana zao jinsi wanavyoongelesha. Is that what the Lord Jesus commanded in his Holy Scripture? Wake watiini waume zenu.
Lakini uko radhi kutii wanaume wengine wote, lakini si mume wako. Why do you call Jesus Lord, Lord, and yet you don't do what Jesus has told you to do? Oh, waume wanaweza kucheka na wanawake wengine kanisani, lakini nyumbani wake zao hawaoni hizi sura, hawaoni tabasamu kamwe, hawapati huyu mwanaume ambaye akiwa na wengine anatabasamu, anacheka, akona kila story, lakini si kwa mke wake. What is the command of our Lord? Love your wife. Why? Why do you call Jesus Lord, Lord, and yet your life is not patterned to what he said? Now, several things that can make a believer not to trust, not to obey what Jesus told. Mambo kadha ambayo yanaweza fanya muumini asiweze kufanya yale mambo ambayo Kristo amesema. Now, la kwanza kabisa ni kuondoa macho yako kwa Yesu Kristo na umilele. Jambo la kwanza linaloweza kufanya Mkristo ukawacha, na hata kama kanisa tukawacha kuweza kufuata maandiko matakatifu, kuacha kufuata ile mambo ambayo Yesu Kristo ametuambia, ni kuondoa macho yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo na umilele. When eternity is out of sight before us, when Christ is out of sight before us, we can do anything. Let it not be so with this church. Let it not be so with us. Tukiondoa macho yetu kwa Kristo, tukiondoa macho yetu kwa umilele, tunaweza kususia yale mambo ambayo Kristo amesema tuyafanye. Kwa jambo la pili ambalo linaweza kufanya kwamba Mkristo akakosa kufuata ile mambo ambayo Yesu amesema tufate ni kuishabikia dhambi, entertaining sin or even sinful thoughts. Wewe wajua kwamba Game of Thrones ni movie ambayo iko na uchafu wa kila aina, lakini uko na lazima ukae uangalie season 8 zote, alafu asema kwamba umekuwa hutapeleka mbele hata. No, you know a certain movie, it has every kind of nudity, but you are ready to sit for an hour or two just to look at it because iko na action nzuri, iko na story nzuri. Alafu kesho yako atakaofuata kile kitu ambacho Kristo anakuambia ufuate. It will be hard for you. You are feeding your flesh with something else. You are starving your spirit. How do you want to? How do you expect to obey Jesus Christ? Unatarajiaje kumtii Yesu Kristo na unayokula ni dhambi na mambo yanayoleta mawazo ya dhambi? When we entertain sin or even sinful thoughts. Angalia, unajua marafiki ambao uko nao matani yao kila mara lazima yaishie tu katika ngono. Na ndio marafiki ambao uko nao kila siku, sikufichi, ndio mawazo utakuwa nayo ukienda nyumbani, utakuwa umekaa. Your environment affects you. If mazingira yako yanakuathiri pakubwa usipoangalia. Now, mimi nafanya kazi sokoni. Na sokoni kuna miziki ya kila aina, gospel si mojawapo. Na kuna nyimbo ambazo zinapiga pale za ajabu. Siku moja nikienda Mshomoroni, nikajipata kwa mawazo yangu naimba nyimbo mojawapo. Iko katika akili, inaimba ndani yangu. Now, your environment, if you won't be careful, it will affect you drastically. Ikiwa hautakuwa makini, mazingira yako yatakuharibu, yatakuathiri. Please don't shift your eyes from Christ. Don't shift your eyes from eternity. And don't entertain sinful thoughts. Lakini haya, Kristo pia ako na maneno kuhusiana na wasioamini. Ako na mambo amewaambia wasioamini vile vile. Na haya ningependa kuangalia ninapomalizia. Let us go to the book of Matthew chapter number 11. Uko hapa na haujaweka tumaini lako kwa Yesu Kristo. Uko hapa na Hujamwamini Yesu Kristo na kazi yake msalaba, ungali katika dhambi na makosa yako, lakini hata uko hapa na umeangalia jinsi maisha yako yalivyo, jinsi unavyoenenda, na uko na ile jambo moja katika mawazo yako ya kwamba mimi ni kama sijaokoka, mimi ni kama kazi ya neema haijafanyika ndani yangu, mimi ni kama sijamwamini Yesu Kristo. Lipo neno ambalo Kristo anaambia watu kama nyinyi, na anasema hivi Kristo Yesu katika mstari wa 28 kuendelea, come to me all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gently and lowly in heart, and you will find rest in your souls. For my yoke is easy and my burden is light. Njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ndilo neno kwa watu wote ambao hawajapeleka furushi lao la dhambi kwa msalaba wake Yesu Kristo. Ndio maneno ya Yesu Kristo kwa wale wote ambao bado kuna mzigo wa dhambi juu ya kata yao, hawajapeleka katika msalaba wa Yesu Kristo. Anasema hivi, njooni kwangu nyote, si baadhi pekee, si huyu wala yule, njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito. Nasema angalia Lennox, umeyasema hayo ya kwamba namuita Bwana Bwana, lakini maisha yangu hajafanana na Yesu Kristo, nafanyaje? Njoo kwa Yesu, nenda kwa Yesu ukatue mzigo wako pale msalabani. Lennox, haunijui mimi, mimi niko vibaya, mimi ni mwenye dhambi kupindukia. Haujakutana na Adamu. Anaweza kuambia maneno haya, angekuwa anaweza kuzungumza nasi. Angalia, mimi nilikuwa zaidi yako, nimeweka kizazi kizima cha wanadamu katika dhambi, lakini angalia jinsi Mungu alivyokuwa nami, hata akavika vazi mwenyewe ambalo sikulitafuta. Bwana kanajalia wokovu, mimi niliyeweka kizazi kizima cha wanadamu katika dhambi. Anasema Lennox, unijui mimi, maisha yangu yamekuwa mabaya, ni kijana nimelala na wanawake wengi, ni mwanamke nimelala na wanaume wengi. Lennox, you don't know my life, you haven't met Rahab. Ameangalia mimi ni malaya, nilikuwa malaya, lakini angalia jinsi Kristo, jinsi Mungu alivyokuwa nami na neema na akaniokoa na kunisongeza katika kundi la watu waliowachagua. Anasema Lennox, you don't know me, mimi unijui Lennox. Mambo ya Mungu nilikuwa siyataki, na hata saizi niko hapa lakini siyataki. You haven't met Ruth. Angekwambia maneno haya, mimi ni Moabu, tunaabudu sanamu, lakini angalie jinsi Mungu alivyokuwa rehema na akaniokoa. Sema Lennox, you don't know me. Nimelilaani jina la Mungu katika maisha yangu ya kuishi katika uchafu. Oh, you haven't met Paul. Aliliua, alilitesa kanisa, lakini Bwana akawa rehema. Njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. It is the call of Jesus Christ himself. Katika Yohana 6:36 atasema kwamba wote ambao wamekuja kwangu sitawakataa mbali, sitawafukuza mbali. All who have come to me, I will not cast them away. That is the word of Jesus to the unbelievers. Kwa wale watu ambao wanasema Bwana Bwana, lakini wanaangalia maisha yao hayajaathiriwa na imani yao, kuna uwezekano hawajaokoka. Ndio maneno ya Yesu Kristo, njooni, njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito. Ikiwa umeuona jinsi ulivyo katika maisha ya dhambi yako, unavyoishi katika kumkosea Mungu katika kila nyanja, si katika mawazo, si katika maneno, si katika matendo, wamkosea Mungu. Ikiwa umeona udhambi wako na jinsi mzigo wako ulivyokuwa mzito, maana wakupeleka jehanamu, wakupeleka mahali ambapo kutakuwa na mateso, kulia na kusaga meno kila siku. Oh, Jesus has this word for you. Come to him and he will never cast out. He will never cast you out. Mungu ajalie kuweza kuja kwa Yesu Kristo. Kuna vitu vitatu vinaweza kufanya ukose kwenda kwa Yesu Kristo wewe ambaye hujamwamini.
Na katika kitabu cha Luka tulipokuwa mstari wa mlango wa 6 mstari wa 43 umeongelewa kuhusiana na mti mbovu. Mti mbovu hawezi kutoa matunda mazuri, hawezi kwenda kwa Yesu Kristo. Lakini pia katika Waefeso 2:1 tukiangalia asubuhi na discipleship ni kwamba mwanadamu amekufa katika dhambi na makosa yake, hawezi kwenda katika Yesu Kristo. Lakini katika Warumi mlango wa 8 mstari wa 7, mwanadamu hamtaki, anamchukia Mungu. Hawezi kulifanya lolote ambalo Mungu anataka, maana anamchukia Mungu. Unbeliever cannot come to Christ on himself. Lakini Mungu anaweza kumleta, kumvuta. How will you know that umevutwa? Nikiwa umeona dhambi zako na makosa yako na hatari ambayo uko nayo ya kwenda jehanamu na kukimbia msalabani. Yesu Kristo, mimi mwenye dhambi na kuelekea ni mauti ya ile ya milele, jehanamu kuliko kuna kuteseka milele yote, lakini ulikuja ukafa kwa ajili yangu. Nisafishe, takase kwa damu yako ya thamani, nisaidie kuamini wewe, kuweka tumaini langu kwako. God can draw you to Christ. Open your mouth and ask him. Ask him in your own words. Bartimayo kipofu akiulizwa nikufanyie nini, anasema nataka kuona. That is what I want to have. Nataka kuona. Is it eternal life that you seek because you have seen your sins? Run to Jesus Christ. Weka tumaini lako kwa Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Anasema kwamba wote ambao wanakuja kwake hatawafukuza. I pray that siku hii ya leo utaweka tumaini lako kwa Yesu Kristo. Let me finish with this statement. I finish and I pray. There is no great loss like the loss of the soul. Examine yourself. Why do you profess Christ and your life is still a life of disobedience? Hakuna kupoteza kukubwa kama nafsi yako kuangamia. Jichunguze nafsi yako, kwa nini wakiri waamini Bwana wa Yesu Kristo, lakini maisha yako ni maisha ya uasi, ni maisha ya kutomtii Yesu Kristo. Tuamini na tuombe. Mungu, asante kwa mchana wa siku ya leo. Bwana, umetusaidia kuangalia swali ile ambayo mwana wako Yesu Kristo akiwa ulimwenguni aliliuliza kwa wale wafuasi, wale watu waliokuwa wanamfuata, kwamba mbona unamuita Bwana Bwana na maisha yao, matendo yao ni kinyume na yale ambayo Kristo anasema wakayatekeleze, wakayafuate. Bwana, nakusihi neno hili likatufanye kama kanisa na kila mtu binafsi akachunguze nafsi yake. Je, nimeokoka? Mbona imani yangu haiathiri maisha yangu? Mbona maisha yangu bado yako katika dhambi kama jinsi yalivyokuwa zamani? Mbona hamna tofauti leo na jana yangu? Na maswali haya Bwana Mtakatifu, acha wewe mwenyewe kupitia njia zako kuweze kuyajibu katika mioyo yao, kupitia neno lako, kupitia kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yao Bwana, wacha kawajibu Mtakatifu watakatifu. Ikiwa yupo mmoja ambaye Bwana hajaweka tumaini lake kwa Yesu Kristo na kazi yake msalaba, Bwana msaidie kupita mafundisho haya Bwana, ya kwamba akikimbia katika msalaba wa Yesu Kristo, maana ipo hatari inayomngojea akiwa ataishi katika unafiki wa aina hii, ya kwamba anakiri Bwana Yesu Kristo ni Bwana, lakini maisha yake hajaathirika na elimu na ufahamu huu. Bwana tusaidie, tuwezeshe. Wale wote ambao Bwana wameweka tumaini lao kwa Yesu Kristo na kazi yake msalaba, Bwana tunaweza kuteteleka kwa njia moja nyingine. Tusaidie kuyachunguza maisha yetu Bwana Mtakatifu, na tukarudi katika neno lako Bwana, tukamwangalia Yesu Kristo akiwa pale, akiwa ameinuliwa juu mbinguni Mtakatifu, tukaangalia umilele Bwana, na tusichezee dhambi katika maisha yetu ama katika mawazo yetu. Na ni kupitia jina la mwana wako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Mungu awabariki.